Katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba ya mwaka 2023, sisi idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha tumehudhuria katika maadhimisho haya kwa ajili haswa ya kutoa elimu kwa umma kuhusu elimu ya fedha. Elimu ya fedha ni kipaumbele ambacho kimeelekezwa katika sheria na kanuni. Kumesisitizwa kwamba ni vyema Watanzania wote wakaelewa umuhimu wa elimu ya fedha na itawasaidia katika kuzipata huduma sahihi kwa wakati na kwa gharama zinazostahiki. Lengo kubwa la sera, sheria na kanuni zilizotungwa na zilizowekwa na serikali ni usimamizi wa sekta ya fedha. Zipo taasisi nyingi ambazo zilikuwa zikiendeshwa bila usajili na hivyo zilikuwa zikiwapelekea maumivu kwa wananchi, kutoa mikopo bila kufuata utaratibu, bila kufuata riba zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, wala bila kufuata utaratibu za kimikataba ambazo zimeridhiwa na sheria na kanuni zilizopo. Ushauri wangu kwa makampuni yenyewe na taasisi kama hizo kwamba kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na kanuni zilizopo katika kuendesha kampuni zao. Lazima kampuni inapoanzishwa isajiliwe, iweze kupewa cheti cha usajili ndio iweze kuendesha shughuli zake kwa kufuata kanuni zilizowekwa na sheria husika. Lakini pia kwa wananchi, nitoe rai kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba wanakopa kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa. Wasikurupuke kufuata tu wakiletewa mazao yoyote, product yoyote, nakimbilia nipe na mimi mkopo na mimi nikopeshe bila kuelewa ufasaha ile kampuni. Ni vyema mkatafuta historia ya kampuni kujua kampuni hiyo ni kampuni inatoka wapi, imesajiliwa wapi, ina ithibati ya kuendesha hiyo biashara, na je, inaendesha hizo biashara kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Na kwa mapana zaidi mnaweza mkatembelea katika mabanda yetu ya Sabasaba ili kufahamu vyema kanuni zinasemaje, ili mtakapopata hizo huduma mjue kama mnapata ndani ya wigo unaotakiwa na utaratibu unaostahiki. Tutakuelimisha namna ya kupata mikopo iliyo na tija kwako itakayokwenda kukuamua kiuchumi. Natoa wito na kuzidi kusisitiza kwamba kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ni mahali salama pa uwekezaji, ni kweli kabisa. Ni kwamba tunawaeleza watu pia namna bora ya uwekezaji ulio salama ambao utakwenda kuwakomoa kiuchumi. Kwa hiyo kauli mbiu inakwenda na elimu yetu tunayoitoa hapa kwamba lazima uweze kuweka akiba, lazima uweze kuwekeza kwenye usalama zaidi kwa ajili ya kupata tija katika maisha yako, na hivyo unavyojikwamua katika maisha yako pia utachangia katika pato la taifa na nchi itapata maendeleo kwa ujumla.